Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada tu ya mzazi mwenzake na Stephane Aziz Ki ambaye ni mume halali wa mwanadada Hamisa Mobetto kuruka live kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza na mashabiki zake, na kitu kikubwa ambacho Vanessa ambaye ni mzazi mwenzake na Aziz Ki alikizungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuruka live, alidai kwamba matumizi ambayo Aziz Ki anakuwa anayatoa kwa sasa hivi basi ni kidogo sana, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho Aziz Ki alikuwa bado hajaoa. Sasa baada ya kuzungumza maneno hayo hadharani kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakijiuliza labda Aziz Ki baada tu ya kumuoa Hamisa Mobetto ni kama vile Hamisa anambania au ni kitu gani? Kwa sababu ukiangalia kabla Aziz Ki hajaondoka katika klabu ya Young African alikuwa analipwa kiasi kikubwa sana cha pesa, na unaambiwa Aziz Ki inakadiriwa alikuwa akilipwa takriban milioni 26 mpaka 27 hivi. Sasa ukiangalia milioni 27 kwa mwezi ni pesa nyingi sana. Sasa huyu Vanessa ambaye ni mzazi mwenzake na Aziz Ki alikuwa akipewa kiasi gani cha malezi ya mtoto wake, mpaka kwa sasa hivi analalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba anapewa matumizi kidogo sana na Aziz Ki. Na ukiangalia kwa sasa hivi Azizi ameweza kupata shavu nono sana katika klabu ya Wydad Casablanca na analipwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Sasa ni kwa nini Vanessa analalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aziz Ki hatoi matumizi mazuri ya mtoto? Sasa Hamisa bana siku leo ameweza kufunguka hadharani baada tu ya kukamilisha swala lake la ubalozi katika mtandao wa Tigo. Basi kulikuwa na waandishi wa habari sana wengi walitamani kufahamu swala hilo kwamba kwa nini Vanessa anasema baada tu ya wewe kuolewa basi matumizi ya mtoto wake yamepungua. Bana Hamisa Mobetto alizungumza na kudai kwamba haelewi ni kitu gani ambacho Vanessa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa kitu ambacho Hamisa amekizungumza, amedai kwamba mume wake ambaye ni Stephane Aziz Ki bana anapenda sana watoto wake, na mara kwa mara amekuwa akimpatia taarifa kwamba anamtumia Vanessa pesa ya mtoto, anatuma kwa yule mwanamke mwingine. Basi na ni swala ambalo Azizi anakuwa mkweli sana kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa anashangaa inakuwaje Vanessa anazungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye hapatiwi matumizi ya kutosha na Aziz Ki ya mtoto. Sasa hilo ni swala ambalo hata Hamisa Mobetto yeye hajui ni kwa nini Vanessa amezungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye binafsi kama mwanamke ambaye ameolewa na Aziz Ki basi anafahamu wazi kwamba Azizi basi anatoa matumizi kwa watoto wake wote na kwa usawa, na wala hakuna mtoto ambaye anambagua hata kidogo. Na Hamisa kitu kingine ambacho amekizungumza akadai kwamba huenda huyo Vanessa kuna kiki ambayo anaitafuta, kwa sababu tunafahamu bana Vanessa yeye ni mwigizaji wa sanaa ya uigizaji. Sasa huenda kuna kiki ambayo anaitafuta na ndiyo maana ameamua kuruka live na kuzungumza vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na baba wa mtoto wake. Na Hamisa Mobetto hilo jambo limemuumiza sana, kwa sababu anakwambia yeye binafsi ni mwanamke ambaye anamshuhudia mume wake Aziz Ki akiwa anawatumia hela ya matumizi hawa wanawake ambao amezaa nao. Aziz Ki amezaa na wanawake wawili tofauti. Yule wa kwanza alimletea mtoto wa kike na huyu wa pili Vanessa amemzalia mtoto wa kiume. Sasa Hamisa anashangaa ni kitu gani ambacho Vanessa anakitengeneza. Ukiangalia ni sifa mbaya ambayo anamtengenezea mzazi mwenzake. Ukiangalia Aziz Ki anamhudumia vizuri, lakini yeye anazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatoa pesa kidogo sana ya matumizi tofauti na hapo nyuma. Lakini Hamisa pia akamtetea mume wake na kudai kwamba hata kama kwa sasa hivi amepunguza yale matumizi ya mtoto ambaye alikuwa akitoa, basi huenda kuna matumizi mengine yameongezeka, na ndiyo maana Aziz Ki ameona ampunguzie, labda ameona hakuna sababu ya kumtumia pesa nyingi kiasi kile. Ukiangalia Hamisa Mobetto ni mwanadada pia ambaye hategemei sana pesa za mume wake, na ndio maana amekuwa akihangaika huku na kule kwa ajili tu ya kuendelea kutafuta pesa zake nyingi na kufanya biashara nyingi, ili mradi tu aendelee kujikimu kimaisha yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.